Hello guys, welcome back mazee, tuko ndani ya Boy wa Kitenge Show, tuko on the street mazee. Kila siku naambianga lazima tukuwe na street na lazima niwalike msanii, lazima promote talent mazee, we promote talents. Unajua talent ikiwa mahali tukiiona mazee, lazima tuifanyie ile kitu, na mimi lazima nisafishe, lazima ni wanyani ma people niwaletee kazi yenye vijana wanafanya huko nje. So nika hapa na vijana mkubwa sana, yani hii ni talent, pure talent mazee. Wacha tuone anaitwa nani, atuambie anafanya mambo bro.
Poa sana.
Unaitwa nani we?
Naitwa Samuel Keria.
Samuel Keria. So Samuel Keria, unafanyanga nini normally we? What do you do? Unafanyanga nini sasa watu wangu wakujue vizuri?
Kazi ama vipi?
Si kazi, what your talent, your talent.
Oh, kazi yangu mi nafanya pale TikTok, nafanya kubambisha watu.
Unabambisha watu.
Nafanya comedy tu yani.
Hiyo comedy ulianza wakati gani, mwaka gani ama mwezi gani?
Niliweza kuwa na TikTok ya kwanza, lakini hiyo sikuweza kufaulu, nikaja nikafungua ya pili, ndio sasa nikaweza kufaulu. Niliweza kujoin mwezi wa 12, 2024.
12. Sasa hii 2024, sasa hii uko na followers kama wangapi hivi?
Sahii niko na 8,000 na kakitu hapo hivi.
Na kitu wanakufuata sana. So normal unafanyanga nini? Unafanyanga nini pale TikTok wewe?
Pale TikTok nafanya tu kuchekesha watu.
Chekesha watu.
Wanajua tu maana wananionanga tu sana.
So unafanyia wapi TikTok? Tuambie unafanyia huko. Yaani tuseme kwa kaunti gani basi?
Mi niko kaunti ya Kajiado lakini unapata sana show mi nafanyia kwa nyumba yangu.
So bro, wewe unataka kuniambia umekeuza nyumba yako ikakuwa show ground mazee, inaonyesha nyumba yako imekuwa stage.
Yaani ni mambo tu yani ya kazi. Unajua sana TikTok ukifanya TikTok inakupata mahali imekupata. Unafanya.
Na sasa huyu Samuel Keria ana date ama nini bro, tuambie sasa.
Mambo na kudate, ndio lakini niliachwa.
Uliachwa. Mbona uliachwa bro?
Niliachwa maana sikuwa natimiza.
Unatimiza nini kwa kitanda, pesa, kihela, kinini?
Mambo na kufuatilia mtu.
Na nataka uongee hiyo kinsent ya sasa unajua ya tribe mazee, ongea kila hiyo kinani yako sasa ikuje.
Naweza ongea Kimasai.
Kimasai lakini Kimasai, unajua Kimasai ya Kiswahili vile inakuanga. Kule kaka ka instant yako hivyo.
O ile Kimasai yetu.
Mimi bibi alifanya nini?
Sasa bibi alikuwa nayo. Kakakaa kwa muda lakini tumeweza kukaa na yeye. Tumekaa kwa muda mrefu sana. Tukakaa tukakaa miaka 7. Mungu ikaweza bariki sisi, ikaweza kupea mitoto 2.
Umekaa na bibi miaka 7.
Miaka 7 imeweza kukaa na yeye miaka 7. Lakini kuna wakati ilikuja ikaanza kuwa na yumba yumba, inakula kula kona ya ingi line straight. Saa ikatoroka ikaenda.
Ikakutoroka.
Sasa saa hii iko kwa msee ingine.
Iko mzee mwingine. Sasa wewe unatafuta mwingine.
Sasa mimi natafuta mwingine, kama iko pale mtu inaona mimi iko single naweza kubali mimi na mimi nakubali ti wewe.
So unatafuta msichana yote.
Mimi natafuta mchana yote bora tu yenye inaweza tu kutimiza hii mambo na Umasai. Maana unajua sisi ukienda ukipeleka wife huko mambo na Umasaini anafuata culture yetu. Inafuata utaratibu ya culture.
So unatafuta tu Kimasai mzuri, mali safi.
Natafuta tu Masai mali safi, kama tunaweza kaa pamoja, tunaweza kaa tu mzuri.
Haya basi, your dream girl hiyo, yani your dream girl wako unataka kuaje?
Nataka akue ako na haga hivi.
Ako na haga.
Umebeba sana. Lele.
Akawa amebeba sana.
Akuwe amebeba. Akuwe type ambaye inanifaa mimi.
So unaambiaje watu wangu wakutafute wapi, wakufuate wapi kwa mtandao nini, wakusupport?
Kwanza langu la kwanza ni kuwashukuru TikTokers wenzangu ambao wananifuatilia kwa utaratibu, na mimi naona changes pale kwa TikTok yangu, watu wananifuata kwa wingi na nawashukuru sana. Kama kuna live ambaye nililast jana, nawashukuru watu wenye walijoin live yangu. Imagine nilipata live, nilipata watu wengi sana.
Wakakutumia magift msee, kama unakula mkate sasa siku hizi.
Nilipata gifts, so sasa
Unakula mkate siku hizi, unakunywa chai, kunywa chai bure kama hapo nyuma.
siwezi kukaa kama sikunywi chai, lazima hao watu wananipenda.
Na mbona unavaa hivi?
Sasa
Unajua mimi kuna wasikilizaji wangu wananitazama wanashindwa, msee nini nini.
hii ni culture. Hii ni mambo na kama wewe ni Masai unafaa hivi.
Unavaa hivyo.
Sasa kuna ile ambayo sijakuja nayo lakini nitakuja naye next time, inaitwa Alalem, yani ni kisu.
Unaweza tuchekesha kidogo ama?
Hiyo sio sahihi like, ila unaona sasa nimekuja kama sijajiandaa.
Chekesha na sio sahi.
Ila next time nitawabambisha tu.
Aya, ni sawa.
Ndio, asante sana.
Nimeshukuru wakati wako. Hello guys, mazee, thanks for kuwa na mse. Tukutane on the next episode guys. Nawapenda sana.